Hello.
Hello, good morning sir.
Njema kabisa nashukuru.
Sikia accent yenyewe ya Mombasani Mombasani ile.
Iko vizuri sasa hivi.
Vipi?
Ehe, nipo Mombasa sasa hivi.
Yuko Mombasa.
Oh.
Mwambaje Mwambasa?
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Niko majina bana, anaitwa Emmanuel Mwashumbe ama ukipenda Captain Emmanuel Mwashumbe, na mwenzangu anaitwa Mkamburi Chigogo.
Naam.
Twakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Mwadime.
Ah, Mwadime.
Mwadime.
Naam.
Kumbe ni braza meni.
Ah!
Eh, bwana we.
Habari ya braza?
Iko vizuri kabisa, kwema kabisa.
Usianze ukabila hapa wewe, usianze ukabila, urudisha gia.
Ai? No, yani ai, mwataka tupige GHOSTIKA Mwadime?
Ah, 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 bwana eh.
Ai, Mwadime ai ghost, pia uko na GHOSTIKA mtaita.
Eh, bwana mambo magumu kwa kweli ipo.
Ai, okay, kwa sababu umejileta mani shida yako.
Tatizo liko wapi Mwadime? Hebu tupatie story.
Story yangu ni mama fulani ambaye alikuwa ni CEO katika kampuni ambayo tulikuwa nafanya kazi ya uandishi wa habari, na ofisi ambayo alikuwa anafanya ilikuwa Nairobi, yeye ndo alikuwa deputy CEO. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi Mombasa. Nilikuwa katika kituo cha habari ambapo nilikuwa nafanya pale. Kwa hiyo yule mama ikawa kwamba yuanitaka, lakini unajua kuna mbili kwa ngumu, lakini mwisho wa siku akawa ananivizia kabisa na akaweza kunitia box yani. Hii ni story ambayo nilitoa kwa sababu kusema kweli kuna vijana ambao wanateseka hapa nje na ni story ambayo ni nzito kwelikweli. Kwa sababu ukiangalia alikuwa mama ambaye wa umri wa makamo hivi, ni mzee kuniliko.
Umri wa makamo ni miaka mingapi?
Miaka kama miaka 40.
Naona miaka mingapi?
40. Na wewe una miaka mingapi?
Mimi miaka 27.
Ah.
27. Kwa hivyo ulikuwa na nyanyako kwa ufupi.
Alikuwa na mamake, sio nyanyake wewe.
Hapo ulikuwa na mamako kwa ufupi.
Huo ni mama.
Inauma yani, ni mama, ni mama. Ni mama hivi yani.
Okay.
Kwa hiyo akawa kwamba akitoka Nairobi akija Mombasa, unajua anakuja kwa ndege yenyewe, unajua na hela na nini. Tukafika pale kwamba anahitaji tuweze kushiriki tendo na nini. Sasa nafikia hatua unajua kwamba ni mtu ambaye ana umri mkubwa, kisha unashangaa inakuwa vipi. Kaja nikagundua baadaye kwamba yule mama ni kama alikuwa ameolewa, lakini akitoka kule Nairobi akija akifika airport ni kama anaitoa ile pete yani, ndo kija pamoja hapo na pete alikuwa ni kama yani ni kama anajifanya demu. Kwa hiyo ikawa ni nzito kwelikweli. Baada ya kugundua hivyo nikasema kwamba nikaona kwamba hii haitoenda, na ndo akaanza tu akinipigia simu kidogo, ikawa kwamba sishiki simu zake. Simu nikawa najitoa kwa sababu tukikutana pale ilikuwa ni yani tunapiga mambo pale, tunaelewa. Kwa hiyo katika wakati mimi nikaona hapana, acha nijitoe, kwa sababu unajua kipindi kile ambacho twajuana na nini na kuweza kuingia katika uhusiano hivi. Kikubwa alikuwa analenga zaidi kwa dhani kwamba ataniongezea mshahara wa juu, alikuwa mtu mkubwa pale CEO na nini.
Okay. So Mwadime, tuanzie kwamba wewe ni mwanahabari,
Naam.
kituo ambacho kwa unakifanya ni upande wa Mombasani pale vile.
Aha.
So haya mahusiano ukaanza na bosi wako deputy CEO.
Deputy CEO.
Ndio.
So vile ninavyokusikia kwamba uliingia katika mapenzi ukijua kwamba kuna kitu utafaidi kutoka kwa huyu mama,
Bila shaka.
ambapo ni gani hicho?
Unajua kuongezewa cheo na lakini zaidi ilikuwa ni mshahara. Nilikuwa nadhani kwamba unajua ile CEO tukiwa na mahusiano kidogo hali itakuwa nzuri kimfuko bwana, ataniongezea hela ni, lakini ikawa sivyo.
Ni kitu alikuahidi?
Ni kitu ambacho nilikuwa nakikusudia mwenyewe, nilikuwa najua kwamba kitatokea kwa sababu unajua mkiwa na mahusiano na mtu ambaye ni mkubwa pale na nini, bila shaka kitakuja automatically yani.
Okay.
Kidogo niko nataka kujua ilianza namna gani yani. Yaani ni nani alianzisha? Ni nani alimtongoza mwenzake?
Ni kitu ambacho kwa kweli yeye ndo mwenyewe ndo akaanza. Yeye alikuwa niona pale anavyopiga kazi na nini, nilivyokuwa yani nilivyo mnyamavu na nini kitu kama hivyo, basi akanitongoza yule mama.
Nataka kujua pia Mwadime, pia unajua kwa faida pia vijana ambao wanasikiliza kwa hivi sasa, nataka kujua ilianza namna gani.
Yeye mwenyewe aliniambia kwamba ananipenda.
Ehe.
Mm.
Na bila shaka yeye hakuwa na mtu yote, kwa hiyo akawa kwamba anahitaji zaidi kuwa na kijana, yani mtu ambaye anaweza yani sijui nisemeje, yani mtu ambaye ana nguvu, mtu ambaye yuko vizuri yani.
Mm.
Hivi kutumia taaluma yako wanahabari au kuuliza maswali, wewe ni mtu aina gani, umemari au kumweka katika vipimo?
Ni kitu ambacho nadhani kwamba nilifanya makosa, unajua nini na nini, kwa sababu jana na vile alivyokuwa yeye mtu mkubwa, kitu na mheshimu kidogo, lakini ukaona inakuwaje tena nataka kwamba tuingie katika uhusiano na si kwamba ni ukimwangalia kisura si mbaya, yani ni mwanadada mzuri tu.
Mm. Mm.
Okay, ni sawa, mlikuwa na mapenzi, ni vitu ambavyo vinasemekana viko katika ofisi. Okay, mlikuwa katika uhusiano, iliisha kwamba nyote mko mnajivinjari, wewe pia uliingia tu pale, maanake hukulazimishwa.
Mm.
Ungetaka pia ungekataa. Wewe pia ulijua kwamba huyu ni mama mkubwa, lakini bado pia uliamua kwamba unataka kujivinjari na wewe, ama vipi?
Ukapiga.
Kubla haza klama. So what is the problem?
Unajua kitu kikubwa, unajua kilichotokea ni kwamba nilipiga yani mpaka nikaboeka, yani nikachoka kabisa yani.
Mhm.
Okay.
Ndio sasa nikaona kwamba hii haitaendelea.
Ulimtoka vipi? Ulikuwa ushiki simu? Ulikuwa ama ulimtoka vipi?
Nilimtoka kwa sababu unajua kama nilivyotaja kwamba alikuwa anafanya kazi, alikuwa kwa ofisi kule Nairobi.
Eh.
Ah.
Kwa hiyo kwa kwamba akipiga simu tuzungumze kama awali kidogo, ikawa mwenyewe sishiki simu zake, akizungumza
Okay.
Mm.
kama mawasiliano, akituma message mwenyewe si reply.
Mhm.
Ehe. Okay.
Sasa si wewe ndio ulimghost, shida iko wapi?
Shida iko wapi?
Mategemeo yangu yalikuwa kwamba yani nitapata mshahara mkubwa pale nilipokuwa nafanya kazi hapo Mombasa kwenye kituo
Aha.
Okay.
cha redio.
Ah.
Lakini sasa ikatokea kwamba yani baada ya kuchukua muda huo wote bado hakuna chochote ambacho kilikuwa kinatokea, hakukuwa na nyongeza yoyote. Kwa hivyo nikaona kwamba hii haitopokea hii.
Wajua mimi sikuelewi story yako ndefu, oh, sijui nini, nataka mshahara, oh, nikapiga, oh, kachoka, oh, wajua tena Nairobi. What is the problem?
What is the issue, bro?
Issue iko wapi?
Ah.
Nilikuja nikafutwa kazi bila notisi yote, sikuambiwa chochote, hakupokea barua yoyote, nikaambiwa kama nitafutwa.
Kivipi? Maybe ushai kuwa na makosa yote kazini, ushai kupigwa ma warning, ushai kupigwa mamemo pale. What was the problem? Ulifutwa kwa misingi gani?
Ama tu wewe ulikuwa si mchapakazi.
Eh, bebe kazi yako ilikuwa tu ni kupiga tu mamama wa mama tu huko.
Kupiga tu stick na kazi ya upigi.
Ehe.
Yaani ilitokea tu ghafla, yani nitafutwa, sikupokea warning yoyote, hakuna mtu ambaye alikuwa amenipa memo yoyote kuhusiana na kufutwa kazi.
Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa mtu mchapakazi kweli kweli pale, nilikuwa nafanya kazi, kila mtu alikuwa anafurahi, lakini ilinishangaza kwa sababu ilitokea ghafla kwamba nitafutwa kazi.
Mm.
Pole kwa kufutwa kazi, lakini story ya wewe kufutwa kazi na huyo mama inaingiliana wapi?
Nadhani kwamba ni kwa sababu ya wakati alikuwa ananipigia simu mwenyewe sikuwa nashika, kama aliona kwamba yule
Eh.
Oh.
kama nitatoka
Ni kama alilipiza kisasi sasa.
akalipiza kisasi, akaamua kwamba basi yeye atakuwa ananipiga upande mwingine, akanifuta kazi.
So unashuku kwamba kufutwa kwako kwa kazi huyu mama alichangia.
Ah.
Yeye alichangia na chuki sana.
So unataka aje sasa hivi sasa?
Watakaje sasa?
Kazi ushafutwa jamani, ndugu yangu Mwadime, wataka namna gani Mwadime? Mama bado yuko kazini, bado yuko kwa kampuni.
Mimi kitu ambacho nahitaji zaidi
Eh.
Mm.
ni kujua mbona kamfuta kazi, kwa sababu najua nafaa nirudi nilifanya kazi, kwa sababu sikuwa nimefanya makosa yoyote.
Eh.
Okay.
Mbona ikafikia hatua hiyo kwamba anafuta kazi hata hawezi akanipa warning?
Wajua ukisema kwamba alikufuta kazi atasema yeye haajiri bana, mtu anaajiri ni HR, HR ndo alikufuta kazi.
Yeah.
Ungelipenda kuongea na mama?
Naam.
Are you sure you want to talk to this woman?
Naweza zungumza naye pia.
Acha tumtafute. Na naona namba hii hapa. Lakini wataita nyinyi mnakuaga sijui kama mmemwagiwa maji baridi.
Eh.
Ai.
Eh, shida Mwadime naye aliyeka pia tunda la mzabizabina mbele.
Ii, tutalabsa bila zabina mbele kitu gani?
Aliyeka tunda mbele naye.
Ii.
Wewe unajua kwamba yeye ndo ameshikilia maisha yako tena, alafu unaingia mitini, haushiki simu zake. What do you expect? Ukiamua kusaba ni kusaba.
Hata pia kama nuo mama ningemtoka.
Hello.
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 Good morning.
Good morning.
Mimi kwa majina naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Mkamburi Chigogo. Madam, tunakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo, na tunaomba wakati wako tu 5 minutes only tafadhali madam, because kuko na allegations ambao tumeletewa hapa hivi eh?
Okay. Na nani?
Na one of your staff ambao alikuwa akifanya kazi katika kituo chenu hicho cha utangazaji eh?
Former employee.
Na huyu former employee anaitwa Mwadime.
Aha.
Sijui kama ushaikuwa na employee anaitwa Mwadime.
Tulikuwa naye.
Manake Mwadime kwa hivi sasa anasema kwamba mmemfuta kazi kimakosa na hajajua makosa yake ni gani, hakuna warning, hakuna memo, na akajikuta tu amefutwa kazi.
Just and performing.
Oh, he was not performing.
He wasn't performing.
Yeah, he wasn't performing.
Lakini pia story nyingine ambayo ametupatia pia, madam, you'll forgive me, eh?
There's no forgiving here.
Ni kwamba there was an affair between you and Mwadime. Unaweza kuclarify his allegations?
Anasema tulikuwa na affair.
Wewe na yeye mlikuwa ni wapenzi na ametuambia mengi tu ambao maybe hatuna wakati kukuelezea zaidi, lakini ushaenda kwake na kadhalika, mumeenda out, yani mmefanya kila kitu na Mwadime.
Hii ina uhusiano gani na kazi?
Sasa Mwadime anasemaje? Anasema kwamba wewe ulitaka kulipiza kisasi after ameacha kupokea simu zako.
Please.
Ndo sasa ukaona ulipize kwa kumfuta kazi.
Ako na evidence hizi vitu ambavyo anasema hapa.
So kwa sababu sisi hatuna evidence, maybe kile kitu kitakuwepo, itakuwa ni vizuri maybe uongee na Mwadime tafadhali.
Tunaongea kusema nini mimi na yeye?
Maybe wewe umjibu maswali yake, manake yuko na maswali angelipenda kukuuliza madamu.
Hawa ni vijana wadogo wanasugua tu huku nje.
Ni sawa kwa sababu ni vijana wadogo, yuko katika laini ya simu.
Zungumza naye.
Wewe ongea naye katika laini ya simu. Ongea Mwadime.
Mwadime.
Naam.
Huyu mama ambaye amesema tukutafutie ndo huyu.
Mama.
Haya, Mwadime.
Hello.
Wewe unanipeleka kwa radio?
Hapana, hapana, unajua sasa mbona ilitokea nini kwamba
Wewe unanipeleka kwa radio kwenda kusema nini kwa radio wewe?
Asivyo kupeleka hivyo, unajua kwa nini? Mbona kafutwa kazi bila hata kupewa memo yani? Ilitokea nini? Kwa sababu mimi
Na wewe unajua huko unaweza kufanya kazi, nikukuficha nilikuwa na kuficha.
Mimi nilikuwa nafanya kazi Wewe hapana, nadhani kwamba ulikuwa unalipiza kisasi kwa sababu wakati ambapo tulikuwa pamoja wakati ule au kuwa unasema kwamba nisifanye kazi vizuri.
There is nothing you could do. Hii haina uhusiano wote na mambo yetu, wewe huko unaweza kufanya kazi.
Wakati ambapo niliacha kupokea simu zako ndio uliamua kwamba unifute kazi wewe.
Na pia si unajua iko na consequences.
Mimi nilikuwa nafanya kazi vizuri, hata kila mmoja
Hakuna kazi ulikuwa unaweza kufanya.
Nini kilitokea baadaye ikatokea kwamba basi umefuta kazi?
Wewe kwanza unanikosea. Unanipeleka aje kwa radio wewe?
Kwani kule kwa radio kuna shida gani? Nilikuwa nataka zaidi nijue sababu ambayo ilitokea ndio ukaweza kunifuta kazi.
Sasa basi sababu umenipeleka kwa radio, fanya vile unataka, enda mahali unataka, fanya kila kitu yenye unataka. Umepeleka kwa radio, peleka hata huko mbele, enda hata koti, peleka kila mahali unataka kupeleka. Sasa sababu umenipeleka kwa, peleka kila mahali, tangaza kila mahali.
Madam, Ngoja kidogo, madam.
Unanisumbua.
Vibaya kama
Madam. Madam, excuse me, nauliza ulikuwa na relationship na Mwadime?
Ameconfirm actually.
Hiyo ni maneno yetu, tulikuwa maneno yetu. Wacha apeleke mahali anaenda kupeleka. Kama hakuwa anaweza kufanya kazi, hakuwa anaweza kufanya kazi.
Ulichangia maybe kufutwa kwa Mwadime, manake wakati ukiwa nasikiza kidogo madam.
Mimi sikuchangia mahali. Mimi wakati niliulizwa swali nini nilifanya kazi yenye niliambia.
Sikiza kidogo madam. Wakati ukiwa na yeye, mkiwa katika hiyo afya yenu, Mwadime was performing. Lakini after ameanza kukuboss na kadhalika is not performing.
Hakuwa anaperform, mimi ndio nilikuwa namficha. Hakuna kitu alikuwa anaweza kufanya, mimi ndio nilikuwa namficha.
So kwa sababu aliamua hakutaki, mmeachana, ndio kaamua pia umpeperushe, ukaona umfute kazi.
Ukaona umfute
Wacha sheria ichukue mkondo wake. Kama hakuwa anaweza kufanya kazi, hakuwa anaweza kufanya kazi.
Hapana, Kwamba alikuwa anafanya kazi vizuri.
Mimi nilikuwa namficha. Ulikuwa unafanya kazi gani mzuri?
Sasa madam, issue hapa ni kama hata pengine alikuwa ni underperformer, kwa nini mlimfuta tu kazi bila notice, bila hata kumwita kumzungumzia? Yeye aliingia tu one day kazi imeisha. Hiyo ni haki kweli? Did you follow the correct channels?
Aende mahali anataka kwenda, ameamua kukuja hapa kwa radio, hiyo ndio njia yenye ameamua kufuata. Wacha aendelee kufuata hiyo njia.
Hapana, we Nijibu swali, jibu swali.
Hakuna, ameamua hiyo njia yenye anataka kufuata.
Wewe sikiza.
Wacha afuate hiyo njia, wacha aendelee kwenda mbele, tupatane huko mbele.
Stop being arrogant. Listen, listen, madam.
Hakuna arrogance iko hapa, kwa herini.
Stop being arrogant.
Hello, ni kama taka watu wametuzoea vibaya tukatiaga tu simu. Sijapenda. Sikia kati kwa elini.
Eki mama ni kijeuri sana.
Ni kijeuri na huyu Mwadime.
Naam.
Ukishikana na mama kama huyu, wewe mwenyewe hata nikikusikia unakaa mama anakushinda nguvu. Alikushika by force.
Hapana, unajua yani kuna kile ambacho nilikuwa nategemea.
Ah, we nawe. Huyu mama clearly alikushinda ujanja.
Mwadime, kile kitu nitakwambia my brother. Unajua tena Waswahili wanasema kwamba ukishindana na ndovu kunya utapasuka mduku. Sasa ukiamua kushindana na huyu ndovu, you go on. Lakini kile kitu ambacho naweza kuambia kwa hivi sasa Mwadime, me I think stop wasting time. Job iliisha, wewe fikiria plan B itakuwa ni kitu gani ambacho uweze kufanya. Because yani it is right, huyu mwanamke ni mjeuri, yani hakuna kitu utamfanya jamani.
Hata sio anavyoongea vibaya.
Lakini kile kitu ambacho umefanya vizuri, eh? I think ni story ambayo imezungumziwa sana, vijana kujihusisha na mapenzi na wababa. I think they're listening right now.
Ndio.
Kupata kuona kwamba ukijiingiza katika hiyo story.
Mimi sioni kama hiyo ni issue. Kwa sababu pengine wamependana.
Issue ni?
Mimi my biggest issue ni utafutaje mtu kazi Without following the proper channels. Hata kama ndio hapokei simu zako, sawa, anakughost. Kwa nini unamfuta kazi tu kana kwamba tu ni mtu tu? You know, it was so unprofessional of that lady.
So na mimi nitakwambia kitu cha kwanza. Wewe pia kama uko kazini na uko kazini kwa sababu ya sababu fulani, jua pia kazi yako iko katika hatari.
Kulala na mtu si kitu. Yee.
It is high time pia ukuwe kazini pale vile kazi yako ikusimamie. Sio ati wewe uko kazini pale vile sio kazi inakusimamia, bali ni mambo fulani yanakusimamia.
Mimi sasa tumpatie Mwadime direction.
So if you know,
Wewe unataka tukumsuta.
Mimi simsuti.
Lakini mi naona tumtafute wakili. Naona tumtafute wakili. Tuulize tu.
Hata akili yake.
Sikiza. Let's empower these young men and women. Tumuulize tu kama ile ilikuwa ni haki ama si haki, na anaweza pengine kufuatilia hiyo kesi wapi.
Hata akili akipatikana tu imeenda hii.
No, ni sawa imeenda, lakini tujue pengine angeweza kumfungulia mashtaka yule mama. Would he be justified?
Wewe jua ukiwa katika kampuni na uko na godfather sijui godmother, umeshikiliwa pale na mwanaume.
Ule alikuwa so godmother.
Umeshikiliwa pale sijui na mwanaume because huwa mnajificha katika bedroom, ama umeshikiliwa pale na mwanamke, siku moja atakuangusha, atakufuta. Wewe jua hivyo. It is that simple. Ni GHOSTIKA.